Moja ya tukio ambalo limeumiza vichwa watu wengi na kusababisha maswali ni kitendo cha msanii Diamond Platnumz kumsaini D Voice pale WCB na kumtema Founder TZ, dogo ambaye amekuja kwa kasi kwenye game la Bongo Flava na amehiti kinoma noma, yani nyota yake imeonekana kuwa haina mpinzani. Kila ngoma anayoiachia dogo imempeleka mjini kinoma noma. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, imekuwaje mpaka Diamond Platnumz amemwacha dogo Founder TZ na amemchukua D Voice? Aliyakuwa kwenye mitandao ya kijamii, uvumi ulishakuwepo kwamba Founder TZ ndiye anayesainiwa pale WCB, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo, tukamwona D Voice ametambulishwa pale WCB. Na vipi kuhusiana na mustakabali wa maisha ya Founder TZ? Kwa sababu tuliona meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale alitoka hadharani na kuwaambia watu kwamba Founder TZ tutegemee kumwona pale WCB na kipaji chake kimewavutia kinoma noma. Aliongea pia na Diamond Platnumz, wakashauriana dogo huyo aweze kusainiwa pale WCB. Sasa imekuwaje mpaka Founder TZ amesugua benchi na D Voice ametambulishwa pale WCB, na mustakabali wa maisha ya Founder TZ unaendeleaje kwa sasa? Ngoja nikupe story kamili, nimekuandalia taarifa ambayo ipo full package ili uweze kuelewa ni nini ambacho kilitokea. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Maswali mitandaoni yalikuwa ni mengi sana na watu wengi walikuwa wakikihurumia kipaji cha Founder TZ, wakasema kwamba dogo huyo endapo atakaa kimya kwa muda mrefu huenda akapotea kabisa kwenye game, na kama mnavyojua kwamba game likikubali basi hapo hapo unatakiwa ufanye mambo yako haraka. Kwa hiyo kitendo cha WCB kumbakisha kimya, kumweka kimya Founder TZ, watu wengi walijua kwamba huenda ikawa ndo mwisho wake kimuziki. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Founder TZ hakusainiwa pale WCB kwa sababu Diamond Platnumz alitangaza kwamba kuna msanii mpya atakayesainiwa pale WCB mwezi wa pili mwaka 2023, yani mwanzoni kabisa mwa mwaka, na Founder TZ amekuja kuibuka katikati ya mwezi wa saba. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba plan ya WCB ilishakuwepo tokea mwanzoni kwamba D Voice atasainiwa pale WCB. Sasa Founder TZ ameingilia katikati. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanaulizia imekuwaje mpaka Founder TZ hajatambulishwa, ametambulishwa D Voice, ukweli ni kwamba mpango wa kumtambulisha D Voice ulishakuwepo tangu mwezi wa pili mwaka 2023, lakini Founder TZ amekuja kuibuka mwezi wa saba. Kwa hiyo Founder TZ zamu yake ya kutambulishwa WCB labda ni mwakani mwaka 2024, tutegemee kumuona pale WCB na yeye. Sasa kitu ambacho kimewachanganya watu wengi na kimewavutia watu wengi ni kipaji cha Founder TZ. Dogo huyo alianza kuwika kutokea kule TikTok. Huko ndipo watu wengi sana walipompa sapoti na kumpa moyo kuendelea kukaza, kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo za wasanii wengine na kuposti kwenye mtandao wa TikTok. Hapo ndipo watu walipoanza kuona kipaji chake. Ndipo Founder TZ akaja kuachia ngoma yake ambayo ilipendwa sana, ngoma inayoitwa Nitatokaje. Ngoma hiyo maajabu yake ni kwamba japokuwa Founder TZ ni msanii mpya na yupo kwenye lebo kabisa, tena ametokea mkoani huko Kigoma, ngoma hiyo imefanikiwa kupata views zaidi ya milioni 3 kule mjini YouTube ndani ya miezi mitatu pekee, na chaneli yake imevuka zaidi ya wafuasi 100,000. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Founder TZ Watanzania walimpenda sana na walimpokea bure kabisa, na kipaji chake ndo nguzo kuu ambayo watu wengi waliipenda kutoka kwake. Kwa hiyo tutegemee kumuona msanii huyo akiwa WCB hapo mbeleni, maana Babu Tale mwenyewe kwa mdomo wake ameuthibitishia umma kwamba wao watamuown msanii huyo, aidha wampeleke shule, akimaliza shule ndipo waweze kumsaini, kwa sababu Founder TZ ni mdogo kweli kweli. Yani kama kipindi kile ambacho Aslay anaanza muziki alivyokuwa mdogo, ndo Founder TZ amebahatika kuwa maarufu na kupendwa na watu wengi akiwa bado mdogo kabisa. Lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa huko mitandaoni na watu wamekuwa wakipingana kimtazamo. Wengine wanasema kwamba wamwache dogo aweze kufanya mziki haraka iwezekanavyo, kwa sababu kitendo cha kumpeleka shule na kurudi huenda akawa amepoteza ladha kabisa ya muziki ambao kwa sasa unamuhitaji. Lakini wengine wameona ni sawa, acha kwanza wampeleke shule then aje kufanya mziki. Kwa hiyo kumekuwa kuna mikingamo na mitazamo tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, kwa wale ambao walikuwa Unajiuliza imekuwaje msanii Diamond Platnumz amemsaini D Voice na kumwacha Founder TZ? Ukweli ni kwamba sio kama kulikuwa kuna machaguo mawili, hapana, chaguo lilikuwa ni moja tu la D Voice tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo Founder TZ ameibuka hapa mwezi wa saba. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kulaumiwa kwa hilo, kwa sababu yeye alishafanya maamuzi tangu zamani. Ili jambo la Founder TZ limetokea tu mbeleni. Kwa hiyo ukweli ndio huo, ila tutegemee kumuona Founder TZ huko mbeleni ndani ya lebo ya Wasafi, na kwa kuwa tunafahamu kabisa kwamba kipaji chake ni kikubwa, basi hawezi kabisa kutuangusha hata kidogo, kwa sababu lawama zilikuwa ni nyingi kwelikweli mitandaoni. Watu walianza kumwambia Diamond Platnumz kwamba Founder TZ na D Voice, Founder ana kipaji kikubwa kinoma noma kuliko D Voice, ni kama vile anaenda kuchezea pesa zake kwa D Voice kwa kumwacha Founder TZ. Sasa najua tutakuwa tumeelewana ni kipi ambacho kimetokea mpaka D Voice ametambulishwa na Founder bado hajatambulishwa pale WCB. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina hili la Timothy Malyi, unaweza kwenda pale na kuniandikia either iwe dukuduku, maoni, ushauri, alafu mimi nitakujibu pasi na shaka. Bye bye.